Tabora, karibu Toronto.
Namaliza nikiwa na ujuzi. Naporudi mtaani naweza nikakabiliana na zile changamoto kwa njia ya kutumia idea au ufundi niliotoka nao hapa chuo cha VETA kwenda kujiendeleza na kuyafanya maisha yangu yakawa mazuri mtaani. Aidha, naweza nikaenda garage na kwenda kuomba ajira kule kutokana na kiwango cha elimu nilichokipata hapa, nikapata ajira kule.
Mahafali ya 25 chuo cha VETA Tabora, ambapo jumla ya wahitimu 118 kati ya 160 walioanza masomo yao mahali hapa mwaka 2022 katika fani mbalimbali kama inavyoelezwa na rais wa chuo hiki kupitia risala maalum mbele ya mgeni rasmi.
Tuliofanikiwa kuhitimu leo hii ni wanafunzi 118 na idadi ya wanaume ni 84 na wanawake ni 34. Idadi hii inajumuisha wahitimu wa fani kama zifuatazo: ukarabati wa bodi za magari ni 9, umeme wa magari ni 22, useremala ni watatu, ushonaji wa nguo na ubunifu wa mavazi ni 7, umeme wa jumba ni 30, useketaji ni watatu, uashi ni 7, umakanika wa magari ni 24, uungaji vyuma ni 13.
Daktari Zebedayo Kyomo ni mkuu wa chuo hiki. Hapa anatoa muhtasari juu ya hali halisi ya chuo ilivyo kwa sasa.
Hadi sasa chuo kina jumla ya fani 10 tunazotoa mafunzo hadi ngazi ya pili level 2, na saba kati ya hizo zinatoa mafunzo hadi ngazi ya tatu au level 3. Chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 520 ngazi ya kwanza 200, ngazi ya pili 200 na ngazi ya tatu 120. Ingawaje kwa sasa chuo kina jumla ya wanafunzi 351 kwa ngazi zote, wavulana wakiwa 264 sawasawa na asilimia 75 na wasichana wakiwa ni 87 sawasawa na asilimia 25. Hadi kufikia mwaka huu 2023 chuo kitakuwa na wahitimu 1878 tangu kuanzishwa kwake hapo mwaka 1999.
Kufanyika kwa mahafali haya kunafungua ukurasa mpya wa maisha ya ujuzi na maarifa kwa wahitimu hawa, akiwemo Shani Shabani Mbialo, muhitimu level 2 fani ya ushonaji.
Tangu nimeanza hapa VETA Tabora, nimejifunza vitu vingi katika fani yangu ya ushonaji. Madamu wetu pia amejitahidi kutuunga mkono na kutufundisha vitu vingi zaidi, mavazi mbalimbali kama mavazi ya ofisi pamoja pia na mavazi ya kushindia nyumbani ambayo unaweza ukachagua mwenyewe uendee wapi, kama ushindie nyumbani au uendee sehemu nyingine ya kitofauti. Mimi malengo yangu baada ya kutoka hapa VETA, sitokubali kuendelea tu kukaa kubweteka nyumbani, hapana. VETA sio kwamba hapa ndio itakuwa ni kikomo changu mimi cha kuendelea, hapana. Nitajitahidi kupita kwa mafundi mbalimbali ili pia niongeze ujuzi wangu, wakati huo nikiwa nasubiria cheti changu ambacho nimehitimu hapa VETA. Nikishafanikiwa kupata hivyo, hapo ndo nitakapochagua mimi huenda nijiajiri au niajiriwe.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa chuo Daktari Zebedayo Kyomo anatumia nafasi hii kuwasilisha ombi maalum kwa mgeni rasmi.
Kutambua umuhimu huo wa walipa kodi hawa watarajiwa, tutaiomba ofisi yako jambo moja tu, utufikirie kutupatia magari chakavu, magari mabovu ambayo kwetu sisi hizo ni nyenzo, training models, za muhimu sana za kufundishia wanafunzi wetu kwa fani tatu zinazohusiana na magari ambazo ni ufundi magari au motor vehicle mechanics, ufundi umeme wa magari auto electrical, na unyoshaji wa bodi za magari au auto body repair. Nafikiri hilo, mgeni rasmi, liko chini ya uwezo wako. Tunakushukuru sana na kutanguliza shukurani zingine. Hilo ndilo ombi letu pekee ambalo tunaliwasilisha kwako ili kuweza kulijengea ujuzi kwa vitendo kundi hili la walipa kodi wa sasa na watarajiwa. Asante sana na tunatanguliza shukrani zetu kwa hilo.
Mgeni rasmi katika mahafali haya Frederick Kaninili, meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Tabora, mbali na kuwakumbusha wahitimu hawa kuwa wana wajibu na kuwa wazalendo kwa kulipa kodi, kutoa na kudai risiti kwa kila huduma inayotolewa, anapokea ombi la mkuu wa chuo na kuahidi kulifikisha mahali panapohusika kwa utekelezaji zaidi.
Ukinunua, ukiuza, wahitimu mambo vipi? Kwenye sheria zetu, sheria ya usimamizi wa kodi, hasa kwa nyinyi mnaomaliza, ukiwa na kitambulisho cha NIDA, sheria inamtaka mtu yote mwenye kitambulisho cha NIDA kupata TIN. Kwa hiyo utakapopata hiyo TIN itakusaidia utakapoajiriwa au utakapojiajiri. Kuhusu changamoto ambazo umezitoa kwenye risala, hasa upatikanaji wa magari chakavu, hili sasa ni kubwa sana, lakini siwezi kuahidi hapa.
Na mimi na wakubwa wangu, si ndio jamani? Kwa hiyo nitaliwasilisha kwa wakubwa wangu kwa maamuzi, basi wao watatoa maamuzi. Kwa hiyo naombea kwa Mwenyezi Mungu, naamini wote hapa hamna atakayefeli, si ndio jamani? Wote mtafaulu.
Kwa sasa serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa kipaumbele cha ujenzi wa vyuo hivi vya ufundi na amali katika kila wilaya, jambo ambalo litaongeza ujuzi na maarifa kwa Watanzania walio wengi watakaobahatika kusoma katika vyuo hivi na kujitengenezea nafasi za ajira na kuajiri wengine kadri iwezekanavyo.
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ninaobaki hapo mwaka wa kwanza VETA Tabora. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana, aendelee kutuangalia kwa jicho la pili, kwa kuendelea kutuongezea vyuo ili na wanafunzi, maana mitaani vijana wamekuwa na mambo maovu mabaya, watu wanakuwa hawana kazi. Kwa anapofungua hivyo vyuo, anavyoboresha kutafuta mafundi walimu wazuri wenye weledi, anatuhamasisha na sisi pia tusome kwa bidii ili baadaye tusiangushe Tanzania yetu.
Chuo cha VETA Tabora kilichopo manispaa ya Tabora kimeendelea kuwa mkombozi mkubwa wa ujuzi na maarifa pamoja na bunifu mbalimbali zinazofanywa na walimu pamoja na wanafunzi wanaofika mahali hapa kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.